Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini, japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza Seven Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.
Tesa bana. Sawa. Tusizibe light sasa, tumpe nafasi aonekane. Sawa, tayari? Good to go. Karibu kwenye usiku wa Lady Jaydee miaka 25 leo tunasherehekea. Hongera sana.
Karibuni sana, nimefurahi kuwaona wote hapa.
Sawa, tunafahamu ina hata diary yako inavyosema ni miaka ambayo yenye majaribu na mafanikio. Na ndio maana ukaanza na diary. Kwani huwezi kuna nini bila kuongea? Na ndio maana jana umeanza na diary, leo hii tunafanya uzinduzi huu, tunafanya usherekeaji huu. Una lipi la kuambia Watanzania?
Nawashukuru sana kwa support ya miaka 25 na nawaambia kuwa tutaendeleza mapambano na tuko pamoja katika burudani.
Okay, kwa miaka yako 25, kwa mtu ambaye ni binti mdogo amekuja 2025, 2020 kuja juu, una lipi la kumwambia kuhusu muziki wa Jide?
Kila kitu kinawezekana endapo una nia ya kukifanya.
Sawa, tumesikia kuna Silver Concert ndio Silver Concert.
Hii ndio Silver Concert.
Na uzinduzi wa albamu na mwendelezo wa kuzunguka mikoani kama ambavyo tuliambiwa mwanzoni ukoje?
Albamu itatoka baada ya hii concert, na tukitoka hapa Dar es Salaam tarehe 20 tutakuwa Royal Village Dodoma, na tarehe 27 tutakuwa kwa Tunza Beach Arena Mwanza, na tutawatangazia kama kutakuwa na mkoa mwingine tena, lakini kwa kuanzia tumeanza Dar es Salaam, tunakwenda Dodoma, alafu tutakuwa Mwanza.
Kuna kipi ambacho kimejificha kwenye diary ya Jide?
Kuna vitu vingi ambavyo watu hawavifahamu, lakini ni stori za maisha yangu ya utoto ninapokuwa na muziki kwa ujumla. Kwa hivyo nimeona ni kitu kizuri kwa watu wapate kujua safari yangu ilikuwaje. Kuna vitu ambavyo wanakuwa wanasikia lakini hawana uhakika, au kuna vitu wanaambiwa lakini kutoka kwa mtu wa pili na watatu, lakini hawajavisikia kutoka kwangu. Na story siku zote inapopitia kwa watu watatu mpaka wanne hadi kufikia inakuwa imebadilika, lakini story unapoisikia kutoka kwa mwenyewe inakuwa ndio story original.
Okay, muziki wako najua ni kipaji, ni maisha yako. Una ukomo, labda baada ya miaka 25 useme sasa hebu niwaachie na mabinti wengine waendelee.
Kwa bahati nzuri sana muziki hauna retirement, kwa sababu sio ajira ya kusema umeajiriwa, ni umejiajiri wewe mwenyewe. Alafu ni addiction, ni hobby, ni passion. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho unachokipenda hakuna expire date wala hakuna retirement. Watu wengi tumewaona wanaimba mpaka wengine wanaangukia jukwaani wanakufa. Kwa hiyo ni pale tu nguvu zitakapokuishia, kwa sababu hii ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa amekupa. Sio kitu ambacho unasema unaachia mtu. Huwezi kumwachia mtu moyo wako. Siku unapouachia ina maana ndio umekufa.
Safi, hongera sana.
Miaka 25 na safari ya Lady Jaydee mpaka kufikia leo ina mchoro gani kwa wanamuziki wanaokuja sasa hivi na watu wanaomfahamu Lady Jaydee kwa sasa, kizazi hiki kingine?
Asante. Nafikiri mchoro halisi ni picha kubwa ya kuwa imara na kukiamini kile unachokifanya.
Na kwenye miaka 25 yako leo, wakati unaendelea kuifurahia, unakumbuka ni tukio gani ambalo lilikurudisha nyuma, lakini kwa kuwa ni mwanamke imara ukasimama nalo?
Nafikiri leo kwa kuwa tunasherehekea na tunafurahia ushindi na mafanikio, ni vizuri kufocus na mambo mazuri zaidi kuliko kufocus na mambo mabaya.
Kwenye album ya Silver leo tutakwenda kushuhudia Lady Jaydee wa namna gani?
Lady Jaydee ambaye mnamfahamu na Lady Jaydee ambaye hamumfahamu na Lady Jaydee mnayempenda.
Asante. Pia show ya leo umeidedicate kwa wanawake watatu, kama sijakosea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Clementina Habash pamoja na mwanamke mwingine kama sijamkumbuka vizuri.
Ni mamangu mzazi, sio mwanamke mwingine.
Wawi mama yako mzazi. Asante.
Yeah, have some respect.
Sorry. Wana nafasi gani kwenye maisha yako na wanamaanisha nini hasa katika siku hii leo?
Mimi kama mwanamke na wanawake ambao ni kama walezi wa jamii na walezi wangu mimi, nimeona ni busara sana kutoa heshima kwao, kwa sababu kwanza ni kwa mama yangu ambaye amenilea, na mama wa mume ambaye nilikuwa nimeolewa, na mama ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni kioo kwa wanawake wote katika nchi hii.
Lady Jaydee
Wasanii wanaofanya mziki ni wengi sana, Lakini wewe ni mwanamke pekee ambaye leo una release album yako ya 10. Kitu ambacho hamna mwanamke ambaye, I mean, msanii wa Bongo Flava ambaye amefanya hivi na wanaendelea kufanya. Una kipi cha kuambia?
Wasife moyo. Kila namba huanza na moja, na hakuna safari rahisi wala hakuna safari ya haraka. Kwa hivyo katika kila mwanzo waliouanza kuna matumaini mbele na mwanga upo kama wataweka nguvu katika kila kitu.
Albamu 10 sokoni unayafurahia matunda ya huo muziki wako? Tuseme leo unamwambia binti anayeanza muziki, mimi muziki ulinilipa pamoja na anguko lote, ila nafurahia umenipa hiki na hiki.
Muziki ndo kila kitu katika maisha yangu, na sina kitu chochote ambacho naweza nikaficha au kitu ambacho mtu atasema mtu ananijua kwa sababu ya nini? Ya muziki.
Kwenye album ya Silver tutegemee Lady Jaydee yule aliyoanza na kula.
Huwezi kuanza ukawa vile vile, watu wanabadilika kila siku. Kwa hiyo kila siku ni vitu vipya, mtegemee vitu vingine tofauti na vile ambavyo mlikuwa mkivisikia siku zote. Lakini rap zipo.
Ukiacha wanawake watatu ambao umesema unaidedicate hii siku, kuna watu wengine unawakumbuka kwenye muziki wako, najua wako wengi, lakini ambao unatamani kuwashukuru kwa kusupport na kusaidia.
Wanawake wapo wengi, wanawake ambao hata kama support sio ya moja kwa moja, lakini mtu yote ambaye umekuwa ukimsikiliza akakuinspire ni kitu ambacho unatakiwa kukishukuru kwa sababu kimekujenga na kukufanya ulipo. Kuna watu kama Patricia Hillary niko naye usiku wa leo. Kuna watu kama Khadija Kopa, watu ambao wamekuwa ni role models wetu. Kuna wengine wa nje ya nchi ambao hata hatujawahi kukutana, kwa hiyo shout out kwa wote.
Ukiacha wanawake, mwingine nani unatamani umshukuru siku ya leo kwenye muziki wako ameplay namba kubwa, nafasi kubwa?
Master J, Taji Liundi, Mike Mhagama na wengine wengi. Siwezi kumkumbuka kila mtu.
Marehemu Gardner unaweza
Ruge Mutahaba, Joseph Kusaga na wengine wengi.
No.
Okay, umekuwa ukifanya live most of the time kwenye show zako, lakini wasanii wetu Bongo wanalalamikiwa sana kwenye issue ya live. Wapo weak, na last time umeona issue ya Bien Zanzibar. Una kitu gani cha kuambia wasanii wa leo ambao wanafanya muziki?
Kwa kweli leo sikuja kutoa ushauri, leo nimekuja kucelebrate. Naomba tu celebrate na tusiende kupeleka negativity, naomba tupeleke positivity kwa sababu hicho ndio kitu tunachokiangalia kwa usiku wa leo.
Lady Jaydee ni mwanamuziki. Lady Jaydee ni mwanamuziki ambaye unapishana sana na kiki. Unaamini katika nini kwenye muziki wako tofauti na kiki?
Naamini katika muziki mzuri.
Safi. Sawa, wish you the best.
Neno lako la usiku wa leo.
Thank you. Asanteni jamani, karibuni, nawapenda sana. Nendeni mkapeleke ujumbe mzuri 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 mzuri.